Mambo vipi Tanzania? Karibu kipindi chako cha MiniBuzz. Kama kawaida tuko mtaani na tuna mada mbili. Mada ya kwanza tunauliza, je, Watanzania wanafahamu vituo vya tiba kwa watumiaji wa madawa ya kulevya na vinafanya kazi ipasavyo? Ya pili, Masai.
Mada ya pili inasema, je, unadhani watu wakipata mtoto mapenzi ya mama huhama kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto? Mimi batoa hoja.
MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Habari ya muda kama huu Mtanzania, karibu kwenye awamu nyingine ya kipindi cha nusu saa cha MiniBuzz, kipindi ambacho kwa miaka 4 mfululizo kimekuwa kikitembea kwenye barabara za Watanzania na zikitumia koromeo na midomo ya Watanzania. Kwa nini nasema kinatumia koromeo na midomo basi? Inatumiaje kipindi hichi, kinatumiaje koromeo yako na mdomo wako? Bado hajajua. Baba,
Ni maoni tu yanayotoka rohoni unaojisikia.
dada, wewe unaelewa nini kuhusu kipindi hichi?
Kutoa maoni unaojisikia katika moyo wako na kuongea kwa kinywa chako.
Safi, ndio maana nimesema kwamba tunatumia koromeo na barabara.
Kolome na ndio
Nasema barabara kwa sababu ni kipindi ambacho kinafanywa katika route tofauti za nchi yetu, lakini pia koromeo za Tanzania tofauti zinatoa hoja juu ya masuala ya kiuchumi, ya kisiasa, changamoto kwa nazo kama Tanzania, tumetoka wapi, tunaenda wapi, na taifa tunataka tuwe nalo likoje. Jina langu Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 13 nimefanya uandishi wa habari na sheria na nimelenga kufanya vipindi ambavyo vinamkomboa Mwafrika na Mtanzania. Kwa hiyo baada ya muda wazee wangu mababa, kama Wamasai nyewe mnaita nini wale wazee wale wanaitwa nani?
wale malaigwanani
Malaigwana, wakasema huyu kijana ni mtumishi.
ndio sana.
Basi nimekuwa mtumishi. Wewe
Mimi naitwa Masai Nyota Mbovu, tajiri ya mkosi, masikini ya bahati, kitafuta hela sipati, nikipata inapotea njia. Wakati mwingine watu wananiita mzee ya kutumia usafiri, yani gari isiyokuwa na gharama ya mafuta.
kivipi?
Na nifaa siatu ya matairi, ni gari ambayo haiko mafuta wala.
Yale viatu vyako vile. Safi.
Haina service.
Sawa. Kipindi kimeanza, ni MiniBuzz. Kabla kuingia kwenye mada, tunatafuta kitu kimoja au viwili ambavyo vimetugusa katika habari au magazeti kwa leo. Na leo kuna habari ambayo kwa kweli ilinigusa wakati nasoma gazeti Masai, na nikakwambia kuhusu treni ya umeme.
Ndio ile ya ile ulisema
Kuna treni ambayo itataka, kuna mradi wa kuleta treni ya umeme.
Hata mimi nimeisikia.
Umeisikia hiyo eh?
Na daraja huko daraja Tazara pale.
Hiyo daraja sio hii, inaongezea kuhusu treni.
Treni nimeisikia.
Treni ni hii hapa, hapa tuone picha.
ya umeme, tunachajia simu huko ndani kila kitu.
Naona hii picha. Hii treni itakuwa hii kwenye picha, huyu ni waziri, katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Dr. Shabani Mwinjaka akiwa na balozi wa heshima Tanzania ambaye yuko Marekani Dr. Robert Shumake. Na kuna picha hapa hii ndege ya, I mean, treni ya umeme ambayo nataka kuileta ambayo itakuwa inatoka airport mpaka katikati ya jiji. Kwa hiyo ukitua airport wageni, baada ya kwenye ile foleni ya barabara, unaingia kwenye electric train yetu, dakika 5 zap, unafika huko pote kama lift vile.
Kama lifiti.
Kwa hiyo kwa kweli ina hamu kuona train ya umeme.
Hata mimi nataka nitazame hii.
Mara mwisho unaziona nchi za nje tu, London, si wapi, lakini kupata hii train itakuwa vizuri sana. Uongo?
Sema nataka mtu apande mwingine, mimi nione mfano, nisiwe wa kwanza kukufa.
Sasa nani kasema mambo kuna nini bwana wewe bwana? Sasa unatibua, yani unajua sana kutibua uhondo wa kitu bwana. Kipindi kimeanza, jina langu Daniel Kijo, Masai Nyota Mbovu, MiniBuzz wa Tanzania ndani, tunatoa hoja baada ya mapumziko mafupi. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz. Kama ndio kwanza umeingia nyumbani, pumzika, kaa kwenye kochi, carpet, kigoda, stuli, simama kama Masai na mguu mmoja, angalia na ndugu yako, kaangalia na mwanao, kaa relax, kipindi kinaanza sasa.
Ndio.
Mada ya kwanza Masai, tunafungua dimba na nini?
Leo sisi anafungua dimba kwa mada ya kwanza, anasema je, tuna vituo vya kurekebisha tabia ya kutumia madawa ya kulevya, pombe, uvutaji wa sigara, na je, vituo hivi vinafanya kazi kikamilifu?
Exactly. Tuanze na wewe baba. Mtumiaji wa madawa kulevya au madawa kulevya ni nini?
Madawa ya kulevya ni vijana tu wanatumia, lakini sasa ni kwa sababu ya kutojua, wanafanya kitu ambacho hawaelewi kwamba kinaweza kikaathiri baada ya muda fulani, kwa sababu ile ukishavuta unachanganyikiwa na hujui unachokifanya, na ukiangalia kwamba Point uliyouliza kwamba hivi vituo vipo, lakini sasa ule utendaji wa kazi yenyewe hasa kujua kwamba tufanye kwa ukamilifu na kuweza kuziba hasa kuanzia juu wanaoagiza na wanaoleta hapa, ndio inakuwa kama kiini macho fulani. Kwa hiyo bado kabisa vipo kama havipo.
Sawa. Sawa. Dada hapo, madawa ya kulevya ni nini?
Madawa ya kulevya ni vitu ambavyo wanatumia vijana bila kujua baadaye athari gani wanaweza kuzipata.
Ni mjataja hivyo vitu. Unaweza kusema anatumia siagi, anakulia mkate na siagi ndio madawa ya kulevya. Na pia ni vijana tu wanaotumia madawa ya kulevya.
No.
Hapana.
Dada, ni vijana tu sababu kila mtu anasema vijana hawa, vijana hawa.
Hapana, madawa ya kulevya wanatumia watu wengi tofauti tofauti kulingana na mazingira waliko na wanavyofahamu wenyewe kuhusiana na madawa ya kulevya.
Naam.
Wanaotumia madawa ya kulevya ni cocaine, ni kilevi kama pombe, kama sigara, lakini nguvu yake ni tofauti na tunavyofahamu nguvu ya vilevi vingine.
Kwa ni nini haya madawa? Aha. Brother, unasemaje yuko?
Mimi nilikuwa nasema kwamba madawa ya kulevya ni mfano bangi, cocaine, pombe.
Kwa sigara ni madawa ya kulevya?
Sigara ile pia inaathiri binadamu. Sigara sio madawa ya kulevya.
Sio. Brother, hebu tusaidie hapo kabla.
Wengine anasema sigara ni mboga ya majani imekaushwa na furuta kwa upepo
Hata ugoro pia mojawapo ni madawa ya kulevya pia.
Kwa hiyo madawa ya kulevya ni nini kwa wewe? Tafsiri yako madawa ya kulevya ni nini?
Ni kilevi ambacho ina maana kinamsababisha, yani kinambadilisha mtu hata akili inakuwa tofauti na alivyo.
Tofauti na alivyo. Tuko Manzese, tunashusha watu, kirudi mada inaendelea. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, watu wameshuka, wengine wamepanda. Mada ya watu tunaangalia vituo vya tiba kwa ajili ya watumiaji wa madawa ya kulevya vipo na vinafanya kazi ipasavyo, na tunajaribu kupima jamii inachukuliaje hili swala na hizi tiba ambazo tunataka kuwapa vijana wetu. Takwimu zinaonyesha kwamba wengi wanaotumia madawa ya kulevya Masai ni kati ya umri wa miaka 15 hadi 35 na kuendelea.
na kuendelea.
Na kuna tulifanya utafiti kidogo na kulingana na tafiti za Shirika la Afya Duniani au kwa Kiingereza WHO, inasemekana kwamba kufikia mwaka 2014 zaidi ya vijana 500,000 wanatumia madawa haya kulevya, na hawa ni wale wanaotambulika.
Ndio.
Kuna wengine ambao wanatumia ambao bado hawajatambulika kisirisiri.
Kisirisiri.
Brother, hapo hili swala la madawa kulevya jamii tunalichukuliaje?
Kijumla jamii tunawachukulia kama ni watu wa kutengwa. Sidhani kama kuna mtu ambaye yuko karibu nao sana, labda kama ni ndugu yake ambaye inabidi awe naye kwa lazima.
Naona kama ni ndugu yake.
Kama ni ndugu yake, lakini mtu wa kawaida tu kama ni mtumiaji madawa ni teja tu, anachana naye.
Sisi wengine ambao hatutumii hivyo vitu tunachukulia ni kitu cha kawaida na tunaona ni watu ambao hawafai na tumewatenga. Hatutaki kuwasaidia na kuwa nao karibu kama tulivyo karibu na watu ambao labda ni wagonjwa na kuwawaisha kwenye vituo vya huduma.
Na sasa hivi vituo vya tiba vipo havipo wewe?
Vipo, lakini vipo vichache sana, ni tofauti na vituo vingine vya huduma ya afya ya kawaida.
Kwa hiyo haviendani uwiano kama vituo vingine.
Haviendani kama vituo vingine, ni tofauti kabisa.
Nice. Hebu tuzame na tukutane na dada ambaye kwa kweli ni rafiki yetu, kipenzi chetu kwa muda mrefu, dada ambaye amepitia changamoto nyingi.
Alafu maarufu sana ile.
Nazungumzia Ray C.
Ndio.
Tulipata nafasi ya kukutana na dada Ray C ambaye sasa hivi ana kituo, ana foundation yake, taasisi yake inaitwa Ray C Foundation, ambayo inajitahidi kupambana vita na kusaidia kutoa tiba kwa watumiaji wa madawa ya kulevya, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mtumiaji ambaye sasa hivi ni msafi, amepona, amekuwa rehabilitated kama wazungu wanavyosema. Tumsikilize dada Ray C kwenye Zama Ndani, tuelewe hii mada, alafu turudi na kuangalia vituo hivi vipo, jamii inavichukuliaje na tufanye nini vifanye kazi.
Au
Wengine hata kazi za hivi vituo hawajui.
mimi wenyewe ilikuwa hata sijui.
Basi tumsikize Ray C.
Mtu ambaye anatumia, yani mteja wa dawa za kulevya ni mgonjwa, kama mgonjwa wa malaria, kama mgonjwa wa ukimwi. Inatia tu huzuni kwamba Watanzania bado hawana elimu ya kutosha kuhusiana na madawa ya kulevya. Vituo ni vingi, wenzetu wazungu wanasema inaitwa rehabilitation centers. Rehabilitation centers ni zile ambazo zinawasaidia waathirika wa madawa ya kulevya, wanakuwa wanakaa pale, wanafungiwa, wanapewa classes, wanafundishwa jinsi gani ya kutoka au jinsi gani ya kuacha kutumia madawa ya kulevya. Lakini rehabilitation centers ziko nyingi, lakini bado sijaona kama zinasaidia, kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao au ya waathirika ambao wanaenda kwenye rehabilitation centers, wengi wao wana relapse. Hakuna dawa ambayo inatibu hasa Katika hizo rehabilitation centers. Kuna nyingine ambazo wanatoa mpaka dawa za vichaa ndo wanapewa waathirika wa madawa. Kwa hiyo watu hawana ujuzi zaidi, lakini serikali imetusaidia sana kuleta methadone. Kwa sababu mtumiaji wa madawa ya kulevya anapotumia kwa muda mrefu kunakuwa na infections kwenye, kunakuwa na matobo, yani ubongo unaathirika, kunakuwa kuna matobo, na ndio maana unaona mtu akiwa hajapata anakuwa anaumia, yani hiyo ni inatoka kichwani, kwenye brain, kwenye ubongo. Kwa hiyo kuna hiyo dawa ambayo imeletwa, serikali imetusaidia kuleta, hiyo ni methadone, inaenda kutibu zile sehemu ambazo zimeathirika na madawa ya kulevya, na ndio maana ni tiba ya muda mrefu ya miaka 2. Kwa hiyo wengi waliokuwepo hapa kwenye tiba ya methadone wamesimama, hawaja relapse, hawajarudi tena kwenye madawa, sababu ile dawa inafanya kazi haswa. Lakini kwenye hizi rehabilitation center unasikia sijui mtoto anafungiwa miezi 3, baada ya miezi 3 anarudi tena kwenye madawa. Ni kwa sababu hawana tiba mbadala ya kuweza kumsaidia mwathirika madawa asiweze kuwa na ile craving au kutaka kuendelea kutumia.
Tumeibuka baada ya kuzama ndani na Dada Raisi ambaye kwa kweli alikuwa ni mwathirika wa madawa ya kulevya kwa muda mrefu, ambaye sasa hivi amerudi, ana afya, she's back, she's doing well.
Amenenepa huyo.
Na niliona wakati tunaangalia hii piece watu walikuwa mtu anatikisa kichwa anasema aisee. Sasa yote haya yalikuwa wapi?
Kwamba
Yenyewe wanajamii, mimi naona kama kuna unafiki kidogo, kwa sababu brother, kawaida tumeanza mada hawa ni mateja, ndio wamejitakia. Sasa hivi baada ya kuona vituo na kumuona kumsikia dada Raisi, watu inatugusa. Sasa jamii ina hitaji la hivi vituo na hizi njia za tiba, hitaji lipo au ni mpaka MiniBuzz tuiongelee?
Kwa ujumla hitaji lipo kwa sababu ukiangalia kwamba waathirika ni wengi na tatizo hili katika nchi yetu limekuwa ni kubwa kiasi kwamba watu wanapambana nao, lakini inaonekana kwamba linawazidi nguvu.
sana.
Na linawazidi nguvu kwa sababu inawezekana kwamba background ya hii issue kuna watu ambao wakubwa wanaoingiza hii kitu, na ndio maana inafanya kwamba inakuwa ngumu katika ukamataji. Kama tulivyomsikia Rais kwamba swala hili limekwisha kuwa kubwa katika nchi yetu. Nadhani tiba zinatakiwa kwa sababu
Vituo hivi vinafanya kazi ipasavyo?
vituo vinafanya kazi, kwa sababu ukiangalia hata ule elimu ya ukusanyaji wa hawa ambao wameshaathirika ni kubwa sana. Tembea katika jiji zima hili, katika wilaya zote hizi utakuta kuna vituo vimewekwa, na
Wewe kituo gani viwili nitajie unavyovifahamu haraka haraka?
kuna kituo kimoja kiko Sinza, sikumbuki vizuri, na kingine kiko Mwembe Chai pale, sijavikumbuka vizuri, lakini ni vituo ambavyo vipo na hata marafiki zangu wa karibu wameshapelekwa pale.
Aha. Safi. Kwa ambao wafahamu kuna vituo nyingi vingi. Kuna mfano kuna Sober House yenye Sober House ni aina, ni jina ya vituo hivi.
Ndio.
Kuna vituo 14 vya Sober House. Viko Unguja, Pemba viko 4, Dar es Salaam viko 3, kuna Kigamboni na kuna namba hapa ya simu ambayo nitaitoa tunapokaribia mwisho wa kipindi kuwasaidia watu watakaohitaji huduma hii. Kuna Nyarugusu Sober House ambayo iko Zanzibar, kuna Nunge Health iliyopo Kigamboni, kuna Mnazi Mmoja Center ipo Dar es Salaam, kuna Muhimbili hospitali pia, kuna Kidongo Chekundu Mental Hospital Zanzibar, kuna hospitali ya wilaya Temeke wana kituo pale cha tiba ya madawa kulevya, kuna Drug Free Zanzibar iliyoko karibu na Stone Town. Na nimeona Stone Zanzibar vituo vyake vinajulikana sana.
Hata hapa mimi na vitu ambayo najua mimi.
Wapi? Wapi?
Kuna Kigogo Police Post, kuna Magomeni Police Post, wateja akikula unga yanakamatwa.
Sio vituo vya kuwakamata Masai, ni vituo vya tiba.
Ndio basi nilikuwa nachanganyana.
Brother, sasa hivi vituo ni kwamba havijawa vikubwa, havijatangazwa. Tufanyeje ili vifanye kazi vizuri na kusaidia jamii yetu brother, suluhisho?
Mimi nasema kwamba vituo viendelee na hata tulivyo navyo havitoshi, kwa sababu tatizo hili kwenye nchi yetu ni kubwa. Lakini wakati tunaendelea kuendelea kujenga vituo hivi vya kuweza kuwahudumia watu, vile vile tukazanie katika swala la kudhibiti.
Kwanza kabisa inatakiwa watu kwanza wajue vituo viko wapi, na pili sisi wenyewe tulichukulia serious hili jambo kama ugonjwa mwingine, kama tunavyochukulia serious dengua au malaria.
Ndio. Sio kwamba ni starehe yao.
Yeah, sio kwamba ni starehe yao au wamejitakia, tuchukulie kama ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine.
Au wamejitakia. Tumepata suluhisho mbili tatu kutoka kwa Tanzania. Wengi tumeona kwamba tunahitaji kuwa makini zaidi na kuwa karibu na hili tatizo. Tusione kama ni mateja, kama ni sio wanajamii, tuwajali, kwa sababu unapoanza kujali ndio utajua vituo viko wapi.
Sana.
Na unapojali ndio wewe kama unaendesha kituo utakiendesha vizuri. Na unapojali ndio utajua tiba gani mwanao umpe kaka yako, dada yako au nani.
Sana.
Si ndio Masai?
Ndio maana yake.
Au unaonaje?
Mi naona kwamba maduka ya unga Ya jumla ya fungwe, kwa sababu ile unga tunasonga naye ugali ndio tunawafundisha mapema.
Yafungwe.
Sio unga huo Masai, tunamaanisha unga kama cocaine bwana,
Ndio. Kumbe fatauti ilikuwa nikafikiri ni ile ya ugali.
ni tofauti kidogo,
Sasa ninaye miezi 3 sili ugali,
kwa sababu ya ukadhani ni unga.
naogopa kuingia kwenye kulala kwa shifti ya mchana.
Masai bwana, tumefika mwisho wa mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada ya pili.